Bahati. Yaani ukikutana naye malizana naye, kwa sababu huwezi kufikiria kama utampata tena. Yaani ukikutana naye malizana naye. Naamini hapa madaktari ni wengi na manesi ni wengi, mko hapa. Nikiwauliza, je, kila wagonjwa mnaowaandikia sindano wanamaliza? Kuna mwingine anapigwa ile sindano kwa sababu yuko kwenye chumba chako. Maana yale maandishi yenu mtafikiri mnaandikia miguu ya kushoto. Kwa hiyo mtu anakuwa hajui kimeandikwa nini atapoingia kwa daktari. Hasa daktari ndo anamwambia okay, sindano tatu. Ndo anashtuka, kumbe hapo ameandika sindano. Kiasi kwamba angejua zimeandikwa sindano asingeingia, angechepuka. Sasa hajui, anagonga, wanamwambia muone dokta. Dokta anakutana anasema okay, umeandikwa sindano tatu, moja saa hizi, nyingine baadaye saa 8, alafu nyingine saa 1 usiku. Sasa hiyo moja hawezi kutoroka, maana yupo tayari ameshaingia. Dokta anachanganya dawa, jamaa anasema Mungu wangu, yani ningejua. Dokta anamwambia geukia ukuta tumalizane na shughuli na watu wengine. Yani anatamani kutoroka. Kwa hiyo anapigwa hiyo moja kwa sababu imemkuta kwenye chumba cha daktari. Akigusa mlango anaongea kimoyo moyo kwamba hizo mbili zinakuhusu mwenyewe, harudi mtu hapa. Dokta nawahi saa 9 na mgonjwa wangu nachoma sindano, amekaa pale subiri saa 9, saa 10, saa 11. Mgonjwa ametoroka dozi, amemwachia dokta. Sasa kidaktari huruhusiwi kumoverdose mgonjwa kwa taaluma yenu. Bora mgonjwa atoroke kuliko kumoverdose. Lakini sisi kiroho ni ruksa. Ukiona mgonjwa ni mtoro wa dozi, unachukua sindano kubwa la ng'ombe, unajaza cc za asubuhi, za mchana, za jioni, unapiga 3 in 1, kwa sababu unajua huyu mgonjwa kumpata ni shida. Kwa hiyo bora hata sipoonekana mwe mmemalizana. Unafikiri nasema uongo? Kariri sura ya jirani yako uone kama jioni itakuwepo. Yaani ziko sura majanga. Hata tukiiona kwenye semina mpaka watu wanasema semina hii ilikuwa ya ajabu sana. Sio kwamba ya ajabu kwa sababu ya mafundisho ya miujiza, ya ajabu na dokta fulani alikuwepo na mzee fulani alikuwepo. Yaani wanakuona ni ya ajabu kwa sababu wako watu ambao, yaani ninazungumza siku zote, kila kanisa unalokwenda lazima yakute makundi matatu. Kama hili kanisa halitakuwa na makundi matatu, basi liongezwe kwenye maajabu 7 ya dunia, iwe sasa ni maajabu ya 8. Kila kanisa unalokwenda lazima liwe na makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, na hili ndio linalotulazimisha tuanzishe semina kwenye ibada, ni la watu wenye allergy na mambo ya kiroho. Wana allergy na semina za kiroho na mikutano ya kiroho na maombi ya kiroho, wana allergy nayo. Yaani hata hivi hapa nimesimama, wananiombea nimalize haraka. Sema tu bahati mbaya leo sina haraka. Na mchungaji ameniambia piga mpaka saa 5 na asiinuke mtu hapa. Kwa sababu kikawaida kwenye ibada tunatakiwa tufundishe dakika 20, 15, 30. Lakini sasa kwa ajili ya hawa wenye allergy, maana jioni hawaji, na mimi nitakaa wiki zima hili hapa na kula sadaka zao. Sijafunga, na kula, na silali kwenye mtaro, nalala kwenye hoteli, na sio hoteli ya hovyo hovyo, nzuri. Maana tukiwa kijijini ndo tunalalia mbavu za mbwa kwenye majani ya migomba, sijui.
Nikiwa daa na uambia mwili wangu umefika na wewe sasa pumzika kidogo. Kwa hiyo nitakula vizuri, matembele labda kawe kamboga ka pembeni. Kwa hiyo nitakula vizuri, nitalala vizuri kwa sadaka zao. Alafu ndio niwahubirie dakika 15, si uwizi nao. Huu nao utakuwa ufisadi. Huwezi kula vitu vya watu alafu unawahubiria dakika 15. Kwa ajili ya hao ndio watakao nilazimisha angalau nihubiri kutoka sasa saa 5 net nimalize, niwe nimeitendea haki sadaka yao. Kwa sababu najua kwenye semina hawafiki hawa wenye allergy. Sio kwamba wameisusa semina, sio kwamba hawaitaki, kama wangekuwa hawaitaki si wasingechangia. Mbona wamechangia? Wanaitaka sana, ila tatizo kwa sababu wana nini? Allergy. Siku wakipona watahudhuria semina, watahudhuria maombi, watahudhuria vitu vyake. Lakini sasa kwa sababu ya ugonjwa wa allergy na mambo ya kiroho. Hili ni kundi la ngapi? Kundi la pili linalotulazimisha tuanzie semina kwenye ibada. Hivi umewahi kukutana na mtu ambaye wewe unamuona ni mtu wa kawaida kabisa? Hebu mwangalie jirani yako, si mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida kabisa. Yaani kama amesoma, kwani alikuwa peke yake? Si wasomi wako wengi tu. Na kilichomfanya some uvivu wa kulima kama ale kwa kalamu. Lakini ni mtu wa kawaida kabisa. Ila yeye anavyojiona matawi ya juu. Paka anafika mahali kwa ulimbukeni wa kichwa chake, anafika mahali anasema hili kanisa lina bahati kuwa na mtu kama mimi. Yaani anajiona yeye wa viwango kiasi kwamba hata hapo ulipokaa naye anaona una bahati kukaa naye karibu, mtu wa viwango. Sasa unajiuliza, hivyo viwango aliyekuweka nani? Sisi tunakuona ni mtu wa kawaida sana, mtu wa kawaida kabisa. Angalia jirani yako, mwambie ukijiona matawi umejisumbua tu, mimi nakuona mtu wa kawaida sana. Hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe, mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa kawaida sana, kwa sababu hakuna ulichotuzidi sisi, hakipo. Huwezi kusema umetuzidi sisi kwa kipi? Una pua ngapi? Una midomo mingapi? Una miguu mingapi? Sasa kwa nini ujione wewe ni tofauti na sisi, wewe ni unique kwa kipi? Na bahati nzuri nawaambia siku zote, Mungu wetu alivyo mwaminifu, wote ametuweka tunaishi maisha level. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake, hayupo. Ukiishi tofauti na wenzako unaadhibiwa hapa hapa duniani. Ameiseti principle ya dunia, wote tufanane. Haya matofauti na matabaka ni kwenye kichwa chako, ndio unajiona wewe uko tofauti na wengine, lakini kiuhalisia huwezi kuishi tofauti na sisi. Wanaume mko hapa, hatuwe na suti 700, suruali yako ya kuvaa ni hii. Huwezi kusema mimi na suruali nyingi navaa suruali 5, tutakupeleka Mirembe, umekiuka principle. Sasa kama una suti 700 na kauka nikuvae, tofauti yenu ni ipi? Wote mnavaa suruali hii moja. Hizo zingine za kwako kwenye kabati lako sisi hatuzioni. Tunachokutana nacho barabarani suruali moja. Hatuwe na viatu 800, utavaa viwili tu, mguu wa kushoto na wa kulia. Hivyo vingine panga kwenye kabati lako kwamba napea 8, napea 20 za kwako. Barabarani viwili, mguu wa kushoto na wa kulia. Huwezi kusema mimi tajiri navaa viatu vitatu, haiwezekani. Principle ya Mungu ni ile ile, wote tunaishi tunafanana. Sasa mchungaji, hatuwezi kufanana kwa hiki. Mimi Mungu amenijalia, amenipa na usafiri, kwani si wengine tutatembea kwa miguu? Tofauti ni Kwamba wewe unapaki nyumbani, sisi tumeamua watu wapaki kule watuletee. Kila mmoja anasafiri kwa gari. Tunawalipa nauli ili wakaservice magari, wajaze mafuta ili waje watubebe watupeleke tunakoenda. Wote magari tunayo, ila tofauti ni parking. Sasa wewe unajiona uko tofauti na sisi kwa kipi? Ukisema mchungaji kuna tofauti bwana, hata kula kuko tofauti. Hatuwezi kutofautiana. Ukikiuka unaadhibiwa. Ukisema mimi na hela nitakuwa nakula nyama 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 nyama, wewe na unaadhibiwa. Ukienda hapo Tumbi watakwambia hey, punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula hiki, punguza hii, punguza. Maana yake umekiuka utaratibu, kaa kwenye level, rudi na wewe kula matembele na chukuchuku. Wewe ule nyama, wewe nani kwenye dunia hii kwamba mimi nitakuwa nakula minyama kila wakati? Hii dunia uliumba wewe. Wewe nani kwamba mimi nitakuwa nakula mijuisi kila wakati, misoda kila wakati? Unaadhibiwa. Tumbi wameniambia sukari nini, uliadhibiwa kwa sababu ya misoda misoda, kwa sababu mijuisi mijuisi, minyama miekundu hiyo unakula kila wakati. Kwa nini usile sawa na wenzako? Ndio maana ukienda kwenye nyumba za watu wanaoclaim, maana wanajikremisha wao wenyewe kwamba sisi ni matajiri. Angalia msosi wao ni wa kijijini, mboga chukuchuku, si kitu chukuchuku. Unamuuliza, mbona hamjaweka mafuta? Madaktari wamekataa. Mbona hamjaweka? Wamekataa. Wewe ulikiuka utaratibu wa Mungu alivyouseti. Na ukiwa mbaili kwamba mimi nitakuwa nakula matembele kila siku, nenda Tumbi watu kwambia, hey, ongeza kula mayai, ongeza kula nyama, ongeza kula, ili na wewe ukae kwenye level. Mwangalie jirani yako, mwambie wamesema punguza au ongeza. Maana wote tumepewa masharti ya kutulevo. Ukisema mimi nitakuwa natembea gari kila siku, nenda Tumbi hapo watakwambia hey, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Na wengine ndio wanaogopa kukimbia barabarani, eti watu watanishangaa. Tukushangae wewe nani? Kimbia barabarani. Unaenda kununua mashine za pia pia pia, wanasema zinaharibu viuno kwa sababu hazina utaratibu wa kimungu. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi safi. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utateremuka, kuna mahali utapanda, kuna mahali utanini. Unaufanyisha mwili mazoezi yote kwa wakati mmoja, sio pia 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 pia. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida sana. Yaani usijione wewe ni matawi paka. Saa nyingine unaongea, unaongelea pua, utakuja kuleta kansa bila sababu. Wewe ongea kwa lugha yako, cheka kwa lugha yako. Unajua Mungu alivyouseti mwili wetu, kila mmoja ana kicheko cha kwake kinachokunjurua mishipa yake. Ukicheka kwa kicheko cha mtu mwingine, unaiadhibu mishipa yako. Utakuja kutengeneza magonjwa yasiyo na maana. Wewe kama Mungu amesema ucheke kwa kupanua domo, lipanue sana, maana ndio matibabu ya afya yako. Sasa wewe unataka kuongea ucheke kichina china, ucheke kizunguzungu, wapi na wapi? Wewe ni mdengereko tu, wewe ni Mchaga, ni Mnyakyusa. Wewe cheka kwa Kinyakyusa chako, usituletee ushamba hapa wa kujiona wewe ni tofauti na wengine. Kwa kipi?